Yaani hivyo Aisha, hivyo watuonaje sisi jamani? Hivyo tunaona kama sisi machizi? Hebu rudia maneno yako tena hivi hivi hata angalau nikusikie tena nikuelewe. Unajua unazidi kunichanganya wewe Aisha. Sasa wewe mimba inawezekanaje ikawa watu wawili? Yaani mimi hata sielewi nini kinaendelea jamani. Hivi Aisha unajisikia kweli? Mama, kiuhalisia hii mimba kweli sio ya Kimaro, sio ya Kimaro peke yake. Sasa mimi nitasema uongo ili nisaidie nini?
Da, hii kesi ishakuwa ngumu hii. Sijui kama tutakuja kuimaliza kweli. Sasa hapa sijui ukweli utakuja kufunguka vizuri au ndo mama ataendelea kuwa haeleweki hivi hivi. Huyo Aisha anaendelea kuzaa kizungumkuti tu hapa.
Sasa we Aisha una maana gani? Hivi unajua unaanza kuwa kama vile umeanza kuchanganyikiwa, unakuwa kama kichaa. Sasa wewe unaongea mbele nani, unaongea uongo mbele ya nani, ya familia yangu ili kusaidie nini? Huyo mtoto si mimi ndo babake.
Eh?
Mimi ndo niliyekupa hiyo mimba. Sasa nashangaa sasa hizi unaanza kugeuka unasema mimba sio ya kwangu peke yangu. Wewe unaweza kupewa mimba na watu wawili. Huyo mtoto sasa anaumbwaje na watu wawili? Wewe sema ukweli bwana, hebu acha kuongea uongo mbele ya familia yangu yote hapa na watu wote wanakusikia. Yaani wewe tumekaa hapa watu wazima tunakusikiliza, alafu unaongea mambo ya kitoto. Hiyo mimba si ni ya kwangu. Hebu ongea ukweli bwana, acha kuongea uongo.
Kimaro rafiki yangu, hebu tuache kumpinga sana huyo Aisha. Unajua yani kumpinga ni kama tunataka kuuficha ukweli hivi. Wakati mwingine ukweli ni sumu, lakini hauwezi kufutwa. Hebu ngoja tuendelee kuangalia. Mimi naona kama kuna kitu kinataka kuwekwa wazi zaidi hapa.
Eh?
Na kinanipa wasiwasi, lakini basi hebu ngoja tuone.
Mbona kama huyo mzee Komba naye ana kitu chake anakijua huyo. Alafu anataka kujifanya kama vile hajui kitu. Hapa kuna kitu kimejificha hapa. Sasa naanza kuhisi kitu kingine. Hii kwani mimba inawezekana sio ya mume wangu hii.
Kumekucha, kumekucha. My lord, I wonder.
We Komba, nimekuita huku kuna kitu nataka nikuulize. Na naomba kweli uniambie ukweli. Sitaki maswala ya kunizunguka zunguka. Sipendi mtu anayenzunguka zunguka mimi.
Da, shakuwa balai. Sawa, wewe niulize tu.
We Komba, niambie ukweli bwana. Mimi sitaki maswala ya kwanza kuingia kwenye maswala ya madodoso dodoso na dodosa dodosa tu watu ovyo ovyo. Hii mimba ni ya nani bwana?
Eh?
Hebu niambie bwana we, au hii mimba ni ya kwako? Mbona kama kuna kasiri unakajua alafu unakaficha? Au ndio umempa huyu dada wa kazi mimba? Na kama wewe ndio umempa mimba huyu dada wa kazi, alafu unatuharibia si familia yetu hapa. Yaani wewe Komba, wewe utakuwa na roho mbaya kama ibilisi. Hii mimba ni ya nani Komba? Naomba unieleze, wewe ndiye baba mtoto wa huyu mtoto kwa huyu dada wa kazi?
Halima shemeji yangu, naomba tu unielewe. Mimi sikuwa na nia mbaya kwa kweli. Yaani unajua nini? Yaani sikutaka ifike hivi. Nilifanya kosa kubwa sana. Kosa ambalo litaniua moyo. Yaani
Unaita kosa? Yaani wewe Komba mpumbavu kweli wewe. Yaani kweli kabisa uko serious kabisa, unaona kwamba yani umefanya kosa. Kwa hiyo umeona kufanya kosa kumpa mimba huyu dada wa kazi eti eh? Yaani wewe jinga kweli wewe. Ile ubicho yani halina kitu humo ndani. Wewe ulitegemea kabisa kuvunja ndoa yangu mimi na huyu ndugu yako ambaye tayari sasa hivi mmekuwa karibu sana kama tu mdogo wako. Wewe uliona bora tu hivyo. Yaani uivunje, uiharibu, lakini ukae na siri moyoni mwako. Yaani wewe ni nyoka wewe, hufai kabisa hata kukaa karibu yani.
Halima shemeji yangu, kwa kweli hapo nilikuwa mdhaifu. Yaani hata siamini kwamba nimefikia huku. Yaani nilikuwa najihisi mpweke. Sasa nikashindwa kujizuia, ndio maana nimefikia huko, lakini sio nia yangu kuwa hivyo. Yaani Halima nielewe tu, naumia hata mimi pia.
Hapana Komba, wala huu hata sio udhaifu. Udhaifu gani unaoita hapo? Huo ni upumbavu na usaliti. Tena huo ni usaliti mbaya sana. Ni usaliti wa damu na roho kabisa. Yaani wewe unamsaliti ndugu yako. Hufai kabisa wewe. Unajua baba Kimaro, wewe ndiye uliniahidi kunilinda, lakini sasa familia yako inaniona kama mchafuzi. Yaani nimekuja kuharibu familia yako yote, mpaka watu wako wa karibu sasa hivi wote naonekana mimi ndiye mbaya tu peke yangu.
Aisha, hata mimi unajua nimebaki tu nimekwama. Yaani sielewi hata mambo yanaendaje sasa hivi. Yaani unajua hata sikutegemea kwamba mambo yatafika hivi na wala yatafika hapa. Lakini sasa yani sikuwahi kutarajia mambo yatakuwa hivi jamani. Yaani nimevurugwa hata mimi unajua. Hey. Yaani Aisha, sasa sijui hata huyo mtoto ni wangu kweli? Yaani ama hey.
Sasa ama kivipi baba? Kwa nini sasa unaanza kunihoji?
Hivi uliponijaribu mara ya kwanza hukujiuliza hilo kwamba linaweza kuja kutokea eh?
Eh?
Kwa nini leo ndio unashangaa sasa? Ushangaa nini wakati mimba tayari ipo?
Yaani hapo sasa na mimi ndo ninapochanganyikiwa kabisa yani. Yaani hata kama ndio na kweli nilijaribu kwa mara ya kwanza. Lakini sasa hii. Yaani unazidi kunivuruga we binti, hujui tu. Yaani da, hili ni balaa jipya.
God have mercy upon us.
Yaani nyinyi watu wawili, Aisha na Komba, yaani mnanifanya kabisa ni naona kama niko kwenye ndoto mbaya. Yaani naweza hata nikashtuka usingizini. Yaani natamani kama ningekuwa nimelala nishtuke tu ili nione kama hii ilikuwa ndoto mbaya tu inapita. Yaani mmenitia dosari kwenye familia yangu. Yaani watu wengine huko nje wananihisi vibaya kwamba hii mimba ni ya mume wangu Kimaro. Sasa sijui hata nitalifuta vipi hili jambo hili jamani. Nyumba haina heshima tena yani.
Halima shemeji yangu, mimi niko tayari tu kubeba lawama. Mimi hata ukinitupia lawama zote mimi nitazibeba tu, wala hata ina shida. Mimi nimekubali tu kuzibeba. Yaani unajua sasa nitafanyaje? Niko tayari kubeba lawama, lakini pia mtoto huyo atakuwa wangu, nitamlea. Jamani, msinichukie sasa mkanifanya mimi adui yenu bwana.
Yaani hapana Komba. Yaani wewe ni kama kaka yangu unajua sasa hivi. Lakini hiki kitu ulichokifanya ni kama mtu aliyenitia kisu kwenye mgongo. Yaani wewe huna huruma kabisa yani.
Kumekucha, kumekucha.
Hii sio hadithi ya kubadilishana eti lawama. Yaani unabadilishana lawama na nani? Eti tunakulaumu. Tunakulaumu nini? Huu ni usaliti wa damu. Wewe ni kaka yangu kabisa. Yaani wewe sasa hivi wewe ni mtu ambaye ninakuheshimu kuliko hata watu wengine wowote hapa mtaani. Na wewe ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye tumetoka kijijini pamoja. Yaani wewe ni ndugu yangu kabisa kabisa. Lakini nakushangaa sasa hivi ndio unanibadilikia na unanifanyia vitu vya ajabu. Yaani wewe ni kama mtu aliyenichoma tu kisu kwa sasa. Huna maana kabisa.
God have mercy upon us.
Jamani, msibishane juu yangu kana kwamba yani mimi ni mzigo. Hapana jamani, mimi sio mzigo. Hata kama nimekosea, sawa, mimi bado ni binadamu. Na mtoto huyu hana makosa jamani, hana kosa lolote. Sasa mkiniona mimi kama mzigo jamani, kwa mimi nijionaje mwenyewe? Jamani, msifanye hivyo.
Ah, bwana liwalo na liwe. Ah. Maana hata sasa hivi kichwa hata kinaniuma.
My Lord, I wonder.
Sawa, nimepata wazo jipya. Kuna kitu nimetafakari, nimeona hiki kitanisaidia zaidi. Nasema hivi, Aisha utabaki hapa mpaka mtoto azaliwe.
Eh?
Si kwa sababu ninakupenda, hapana kabisa kabisa, yani hata usijitie moyo. Bali kwa sababu nataka kuona ukweli ukijitokeza hadharani. Nataka mtoto azaliwe ili nimuone vizuri na akue hapa hapa, na ukweli ndio utadhihirika hapa hapa.
Mke wangu.
Ndiyo, huo ndio uamuzi wangu.
Ama kweli hapa shuzi limepata mjambaji.
Na kwa kumalizia tu ni hivi, nitahakikisha kila mtu anajua jambo lake kwa usawa vizuri kabisa lililonyooka. Yaani nitahakikisha kila kitu kinafahamika. Kama hii mimba ni yako mume wangu Kimaro, nitahakikisha unabeba aibu yako. Yaani sitakuacha hivi hivi. Na kama hii mimba si ya kwako, ni ya huyu Komba. Baba, jiandae na wewe kubeba mzigo wako. Yaani usizani kwamba hata wewe mwenyewe nitakutizama hivi hivi. Yaani ni hivi, utabeba mzigo wako na utaendelea nao wewe mwenyewe.
Eh?
Yaani kumbe bado hamna anayepona hapa.
Lakini pia nawahakikishieni, huyu mtoto sasa, mtoto huyu atakuwa mwisho wa siri hii. Yaani naamini kabisa akizaliwa, siri zote sasa ndo zitakuwa wazi. Hakuna litakalofichwa tena. Kwa mimi naona tu msipate wasiwasi, kwani tuna amani, maisha yaendelee.
Hapo sasa kwenye amani maisha yaendelee hapo, ndo kizungumkuti kinapoanziaga hapo.
My Lord, I wonder.
Kiru, Maria na Yosefu. Sijui hata nini kitafuata hapa jamani.
Kumekucha, kumekucha.